Like you.
Lakini kila roho chafu haitatawala maisha yako.
But every evil spirit won't rule over your life.
Wewe kufanikiwa ni lazima.
You to prosper is a must.
Wewe kuinuliwa ni lazima.
You to be lifted is a must.
Wewe kupona ni lazima.
You to be healed is a must.
Wewe kuwa mzima ni lazima.
You to be whole is a must.
Yes.
Sema ndio.
Ndio.
Yes.
Wewe kuwa na nyumba, kuwa na watoto, kuwa na biashara ni lazima.
You to have a house, to have children, to have business is a must.
Kwa nini unakimbilia hapa? Kwa sababu ya madeni yanayokuzunguka.
Why are you running here? Because of the debt that surrounds you.
Madeni sio kitu kizuri.
Debt is not something good.
Unajua kabisa hii sio vema.
You know that this is not good.
Nyumba yangu kuuzwa sio vema.
My house to be sold is not good.
Mimi kupungua kimaisha sio vema.
I to decrease in life is not good.
Ndio maana umekuja na mimi mpako mafuta niliyetumwa na Mungu nasema sio vema uwe peke yako.
That's why you have come here. And I, the anointed man who is sent by God, I'm saying it's not good. You to be alone.
Sio vema ukose nyumba yako.
It's not good. You to lack your own house.
Sio vema ukose biashara yako.
It's not good. To lack your own business.
Sio vema ukose kazi yako.
It's not good. You to lack your own
Amen.
Sio vema
job. It's not good.
Ndio.
ukose kumiliki.
You lack to
Yes.
Sio vema ukose watu sahihi.
possess. It's not good. You lack the right
Ndio.
Sio vema.
people. It's not good.
Sio vema ufe mapema.
It's not good. You die prematurely.
Ndio.
Woo! Yeah.
Sio vema uwe mgonjwa.
It's not good you to be sick.
Ndio.
Waambie watu watano, sio vema.
Tell 5 people it's not good.
Sio vema.
It's not good. Hallelujah.
Ayaya.
Na Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza.
Mathayo, soma Mathayo.
10
Sasa kuwe na utulivu, mnisikilize. Soma. Soma.
10 mstari wa kwanza anasema, akawaita wanafunzi wake
Mathayo 10:1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Hakusema aliwapa uwezo wa kurudi wa kuweka magonjwa na kutoa afya.
He did not say he gave them power to put the health, disease and remove health.
Ni kuweka afya na kuondoa magonjwa. Sema imeandikwa,
Say it is written.
Imeandikwa,
sio vema
It's not good
niwe peke yangu,
for me to be alone.
niwe peke yangu.
sio vema nikose nyumba, sio vema mimi nihangaike kutafuta kazi.
It's not good for me to lack a house. It's not good I to be troubled to seek for a job.
Na kwa sababu si vema ukose kazi, leo nakufanyia kazi kwa jina la Yesu.
And because it's not good for you to lack a job, today I deliver you at work in the name of Jesus.
Akasema nitamfanyia msaidizi.
Said, I will give you a
Yes.
Kwa upako leo nakupa kazi.
helper. By the anointing I give you the job.
Kwa upako leo nakupa cheo chako.
By the anointing I
Amen.
Kwa upako leo nakupa biashara yako.
give you a title. By the anointing I
Ndio.
Kwa upako leo nakupa ndoa yako, connection ya ndoa.
give you a business. By the anointing I give
Yes.
Kwa upako pokea.
you your marriage. By the anointing
Amen.
Kwa upako leo nakupa ushindi wako.
receive. By the anointing I give you your victory today.
Kwa upako leo nakupa ushindi wako.
By the anointing I give you your
Ndio.
Kwa upako leo nakupa upako wa kufanikiwa.
victory today. By the anointing today I give you the anointing to
Amen.
Woya karabarabarabara.
prosper. Woo! Rabajante masokra hashe.
Yes.
Hallelujah.
Ni Mwanzo 2 mstari wa 18.
Aha.
Genesis 1:18.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema sio vema.
si vema huyu mtu.
Maana yake sio vema, maana yake sio sawa sawa.
Yes.
It means it's not right.
Haitakiwi kuwa hivi.
It's not supposed to be this way.
Haitakiwi.
It's not supposed to be this way.
Chochote kinachokusumbua moyoni mpaka unakosa usingizi, haitakiwi kuwa hivyo.
Anything troubles you in your heart for you to lack a sleep, it's not supposed to be like that.
Ndio.
Sema wote haitakiwi.
See,
Haitakiwi.
Haitakiwi, haitakiwi, haitakiwi.
Sema tena. Sema tena.
Haitakiwi. Ndio.
Ndio maana Yesu akasema haya yote mnaohangaika nayo, mataifa ndio wanahangaika.
that's why Jesus is saying, all of these that you're worried of, The Gentiles are the ones who are worrying for.
wanasumbukia maisha, lakini kwenu haitakuwa hivyo, bali utafuteni kwanza ufalme wake, utafuteni kwanza ufalme wake, na haya yote mtazidishiwa.
They are troubled for life. But to you it won't be so. But seek ye first his kingdom. Seek ye first his kingdom. And the rest of these they'll be added unto you.
Mutafika mahali hapo na kuja kila siku ni kutafuta tu ufalme wa Mungu.
You reach the place when you come here to seek for
Hela zinakutafuta wewe,
Ndio.
the kingdom of God.
mali zinakutafuta wewe, kazi zinakutafuta wewe,
Money will look for you. Wealth will be looking for you. Jobs will be
Amen.
biashara zinakutafuta wewe,
looking for you. Businesses will be looking
Ndio.
ndoa inakutafuta wewe,
for you. Marriage will be looking
Yes.
viwanja vinakutafuta wewe,
for you.
Mimi.
vyeo vinakutafuta wewe.
Plots will be looking for you. Titles will be looking for you.
Yes.
Oh.
Amen.
Hallelujah.